Kubwa.
Niambie kama bwana.
Samahani mwanangu.
Bila samahani, karibu.
Mimi bwana nimekuja kutafuta kazi, zimishi naziweza, nafanya sana.
Sawa sawa.
Mimi kuchanganya nini fresh, kuchanganya kubeba nini fresh naweza.
Au sio? Karibu, sema sio mbaya. Na fundi mkuu yule pale ni mpango mzima.
Ah, yule brother pale.
Na kila kitu ndio yeye.
Hamna noma dua.
Pamoja. Poa poa.
Bwana dua pamoja. Bwana kama mkubwa.
Ya.
Samahani bwana. Kaa nilivyoongea na mshikaji fundi pale. Eh? Nilikuwa natafuta kazi, kaniambia nikuone wewe.
Huyu mchanganya zege unajua ni fundi. Kwanza rekebisha meno yako fundi, huyu sio fundi, msaidizi.
Sasa mimi
Huyu boya tu kama boya wewe.
basi ndio tuachane nayo. Mimi bwana nimekuja naomba kazi.
Eh, sawa sawa, eh? Leta shida yako nini?
Mimi naomba kazi yani.
Kazi ya nini?
Mimi kazi ya zege mnajua kubeba, kuchanganya nini fresh kila kitu yani.
Ha! Ina maana sasa hivi ukafanya kazi kama hii kweli wewe? Au umekuja kutulocha mwanangu? Tumbo lenyewe kubwa, sijui umekula chips na mayai. Tumbo limejaa chips, mayai, alafu unakuja kuomba kazi kama hii kweli?
Mimi nafanya hivi brother.
Hakuna, hakuna. Wala usinitanie, wewe umekuja kutulocha. Kwanza tembea mwanangu, sio hivyo. Wewe unakuja kuomba kazi, alafu msafi, minywele kama Bob Marley. Si bora ukaenda kuomba kazi ya lege kule bwana.
Brother, maisha tunisaidia yani kwa mwenzio.
Mimi sijakataa maisha, lakini sasa inatakiwa unaomba kazi kulingana na kazi yako. Yaani wewe, yaani na kazi tofauti kabisa. Yaani ninavyokuangalia minywele nywele hivi, tumbo kubwa sana. Sijui umekula kuku wa wizi huko.
Fresh mwanangu.
Eh, poa, wewe tembea tu.
Bwana ndugu dua mwanangu.
Oya. Pamoja mwanangu, haina noma.
Wewe tembea mwanangu.
Poa poa.
Tembea.
Haina noma, poa poa mwanangu.
Wai mwanangu, sijui nitakubagua.
Unajua ile siku zote.
Ndio vile mwanangu yani dua dua mwanangu.
Haina noma, tuendelee kupambana, unajua?
Unaiona hii chuma hii?
Pamoja, poa poa.
I can see that you are reading. What are you reading?
Nasoma.
Hey, why are you speaking Swahili? I told you you are supposed to speak in English, isn't it? I'm asking you, what are you reading?
Nasoma story.
I said speak what?
English.
If you repeat again, I'm going to use a stick on you. Now, can you read this passage for me? And make sure you read loudly. Do you understand? And I have heard a complaint from your teacher that you are playing in the class. You are not even reading. You are not serious.
I'm not playing.
You are not playing. Okay, I'll see if you are not playing when your results comes. Do you understand? Now, can you read this passage for me? I want to hear from you.
It was Friday morning. Every pupil was excited, waiting for the end of the.
Wait, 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 wait. You know what you are supposed to, when you are reading, what you are supposed to do? There's a full stop, there's a comma, isn't it? You have to know the meaning of a comma, you have to know the meaning of a full stop. You don't just read la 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 like that. Do you understand? Now, can you read for me this passage clearly and fluently?
It was Friday morning. Every pupil was excited, waiting for the end of the school term. The pupils were not in their class because their teachers were having a staff meeting in their staff room. The pupils gathered in small groups. Some were playing while others were discussing how they would spend their holiday. Zuhura was telling her friends Nandi and Davis how she would be enjoying the holiday in Mtwara. Zuhura said that her mother had promised her to visit her Auntie Maria, who lives in Mtwara, if she passed her examination.
Okay, before you go to the next paragraph, I want to ask you a question. What were the pupils doing outside the classroom?
They were playing and some were discussing.
They were discussing.
And groups.
Okay, all right, to continue.
Davis then told his friends that he and his sister.
Okay, hold on there.
What were the pupils doing outside the classrooms?
Playing.
Play. Now, before we go to the third paragraph, can I ask a question?
Mm-hmm.
What were the pupils doing outside the classroom?
They were playing and others were discussing on the discussion.
Okay. Now you can continue.
Davis then told his friend that he and his sister would be going to the National Museum with their father, who was working there. Nandi told her father that she was very happy.
Wait. Zura said that.
Zuhura said that her mother had promised her to visit her auntie Maria.
Okay, now listen, Daria. Now I'm saying this for the last time. I don't want to hear any complaints from your teacher. Do you understand? Make sure when you're going to school to learn, not playing. Do you understand? If your father hear anything, any complaints from your teachers about you, you are going to be in trouble. Do you understand? I don't want your father to hear that you are busy playing in the school, you are busy chasing others in the classrooms. Do you understand? Yeah? I said, do you understand it?
Yes.
No complaints again from your teachers. Do you understand? Make sure you learn, take your books seriously, take your studies seriously. Do you understand? No playing again. Do you understand? Understand what I said?
Yes, ma'am. Okay, I want to repeat again.
Are you promising me or you are just joking?
Promise.
You are promising.
Yes.
If I hear any complaint from your teacher, what am I going to do? Say it yourself. What am I going to do? I will tell your father.
Mm-mm.
Yes, I will tell your father that you are busy playing in the class. Now, do you understand what I said?
Yes.
Okay. Now continue with your homework. Make sure you do all your homework. Do you understand?
Yes.
Hapa ndo tumefika blaza kazini. Hasa kazi yako kuanzia kesho. Inabidi tuanzie kule, uanzie kule kumwagilia kote. Kote kuanzia kule unakoona kule. Kote utanyeshea palowane kote mpaka kule. Hiyo ndio itakuwa kazi yako ya kesho, utakuwa unanyesha nyeshea. Palowane vizuri kabisa. Hapo ndo umeshapata kazi hapo.
Lakini blaza, na wewe unaangaliaga watu wa kawaida. Mtu unamleta huyu kabisa, ataweza kazi huyu blaza huyu? Unavyomwona huyu anaweza kuweza kazi huyu? Blaza.
Hamna, mimi naweza bro.
Ah, wewe huwezi kazi. Ah, huwezi wewe. Huwezi kazi ambayo tunazifanya hapa. Ah, wewe huwezi.
Ndugu yangu, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa kazi.
Ndio. Ndio.
Nakushukuru sana kwa sababu sisi watu tunapitia changamoto nyingi sana.
Ndio, kawaida kabisa.
Mimi niseme tu, mimi kesho nitawahi mapema. Nitakuja asubuhi sana. Nadhani saa 11 nitakuwepo hapa.
Inabidi umudu kabisa ile saa 12 uwahi.
Ondoa shaka.
Haina shida brother.
Mimi bwana nakushukuru sana. Mimi nadhani kesho asubuhi mapema nitakuwa nimefika hapa.
Ndio.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Haina shida brother. Amina. Karibu sana.
Mimi kesho mapema.